Kama kawa.
Umepoa sana.
Ah, sijapoa, nimefurahi tu.
Umefurahi sana.
Kawaida sana.
Ndio tayari ushachungulia kwamba shughuli hamna.
Hapana, hapana, hapana.
Goli ngapi leo?
Goli zaidi ya tatu.
Zaidi ya tatu.
Yep.
Mara mwisho Yanga kufunga bao zaidi ya tatu ilikuwa lini?
Mara mwisho Yanga akamfunga ni JKT Ruvu goli tatu, lakini leo inapatikana goli zaidi ya tatu.
Unavunja rekodi.
La kabisa, yani kila sisi tunapata wingi wa magoli kutokana na idadi ya mechi na kadri zinavyozidi kwenda.
Kuna dada akatuambia ameoteshwa kwamba ni ushindi wa mabao matatu. Wewe unaweza kututajia pengine nani na nani atakayefunga?
Kama kawaida.
Nani na nani?
Sto Kalala Mayala Mayele wa kwanza, Faisal Salum Fei Toto. Leo namtabiria Yannick Bangala atapiga bao la tatu.
Bangala.
Yannick Bangala.
Bwana Bangala atafunga. Dada wewe una kitu cha utofauti?
Be?
Wewe una kitu cha utofauti?
Hapana, niko sawa Mwokozi wangu.
Hivyo. Kwamba Bangala naye anafunga.
Bangala lazima atavuta kamba.
Asipofunga utafanyaje?
Sitojisikia vibaya kwa sababu ni mchezaji mzuri. Inatokea, sio kila siku unaweza ukajikuta siku zote unafunga magoli.
Yanga akikosaga ushindi ama akifungwa huwa unakuwa katika hali gani?
Aise. Naumia. Inaniuma sana.
Ngoma sana. Kula woga unakula lakini.
Nakula ingawa akipiti.
Usingizi upo.
Ila natoka huko nakuja kuifuata Yanga jinsi gani ninavyoipenda.
Unatokea wapi?
Natokea Dar es Salaam.
Bwana mashabiki wa Yanga ilipo tupo wako hapa tawi la Yanga Groups Admins Tanzania, Yanga ilipo na wenyewe wapo. Sisi tuko hapa nje ya uwanja wa Ilulu. Tunaendelea kupiga story mbili tatu na mashabiki mbalimbali ambao wanasubiri kuingia uwanjani. Mmefika lini hapa?
Tumefika leo asubuhi.
Leo asubuhi. Na chuma inangoa.
Chuma inangoa baada ya mechi.
Mapema tu.
Kabisa yani.
Hata kama mkishinda.
Yaani sisi yani iweje lakini tunafungwaje sisi? Tunafungwaje yani?
Tunafungwa hao.
Na nani tunafunga?
Mechi nne mmemfunga mara moja.
Sisi hatuzuiliki msimu huu. Hatuzuiliki. Kashindwa mama yao kwenye ngao ya jamii ataweza watu wadogo. Hatuzuiliki.
Bwana, hii chuma haina kulala. Sisi tuko hapa nje ya uwanja wa Ilulu kama ambavyo nimekujuza. Tunaendelea kupiga story mbili tatu.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la saba. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English medium, na ni ya kutwa na bweni, yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la saba mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la saba kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.